Tunakwenda katika uchaguzi. Sisi wote hapa naamini kama ni wakuchaguliwa, ulichaguliwa 2022 mwaka juzi. Sijaona kiongozi wa kuteuliwa hapa. Nafikiri wote wa kuchaguliwa. Wa kuteuliwa ni peke yangu ambaye pia nimeteuliwa mwaka jana. Tunamshukuru Mungu, viongozi wa tangu kuanzishwa kwa chama hiki mpaka 2022, wewe na mimi tunaingia madarakani, umekuta viongozi wote wa serikali za mitaa wanatokana na chama gani? Wakati wewe unachaguliwa, viongozi wote wa serikali za mitaa nchini huko wanatokana na chama gani? Nchi hii ina vyama vingi vya siasa. Kwa nini viongozi wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi? Iko kazi ambayo viongozi waliotutangulia wameifanya kufikisha nchi hii hapa. CCM oye! Sasa wewe na mimi lazima tuwe na mikakati ya kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, kama wale walionitangulia walihakikisha viongozi wote wanatoka CCM, wewe usiwe sababu ya kufanya viongozi wa CCM kwenye serikali za mitaa wakaondoka madarakani wakaingia vyama vya upinzani. Kwa hiyo basi, wewe kama kiongozi, kwa mujibu wa katiba yetu, jukumu lako namba moja katika eneo lako ni kuhakikisha kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anashinda katika nafasi ulionayo. CCM oye! Kuanzia sasa jukumu hili tusilibebe kama kundi. Jukumu hili kila kiongozi alibebe yeye mwenyewe mmoja mmoja kwanza, alafu baadaye ndio tuunganishe nguvu. Yaani kila mmoja wetu ajione anayo kazi ya kwenda kuhakikisha CCM inarudi madarakani katika uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai, uchaguzi mkuu mwakani tunakwenda kushinda kwa kishindo. CCM oye!
Nawasisitiza kina mama wenzangu, mwenezi amesema kwamba kuna nafasi mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, tujitokeze kwa wingi kwenda kuchukua fomu, tusiogope, tusiogopane. Vijana mchukue fomu, akina mama mchukue fomu. Hamna kiti cha mwenyekiti, kila mtu ni kiti chake. Sisi Wangoni tuna tabia ya kuogopana, tuache dhana hizo. CCM oye! Na watoto wetu tuwapeleke shuleni. Mama Samia amefanya kazi kubwa ya kujenga madarasa, lakini madarasa yale hayana wanafunzi. Tuwapeleke, tuache kuwaficha. Wengine wameshaanza kuwatorosha, kuwapeleka kwa ndugu zao ili waonekane hawapo nyumbani. Tabia hiyo sio nzuri na haipendezi. Kama hujasoma wewe, basi mtoto wako mpeleke shuleni.
Mimi binafsi kama Rosemary John Yaule ni mwenyekiti wa UWT kata ya Bomba Mbili. Ushawishi wangu mkubwa kwa wanawake wa kata ya Bomba Mbili wa wilaya ya Songea nzima, na wahimiza na wahamasisha, twendeni tukachukue fomu au tukagombee kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Tusiogope, hii nchi ni ya kwetu, kila mama tuko madarakani, huu ndio wakati wetu. Zile zama zetu za kusema tunaogopa labda fulani, sisi wanawake safari tunasimama na kinaeleweka. Naamini wengi wamehamasika, wengi wamejiandaa na wengi tutapigana nao mpaka kieleweke. Uchaguzi utapita salama na wanawake wengi watashinda kwa uchaguzi ujao wa serikali za mitaa.